Kuja kusalimia. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mukunji. Your Excellency the President, our Deputy President, all protocols observed, na viongozi wa kanisa. Mheshimiwa Rais, ni ukweli vile Mheshimiwa alisema hapo mbeleni ya kuwa wakati mambo yangekuwa magumu sana wakati wa campaign therapy, tulikuwa tunakuja hapa Embu, sababu tulijua ukifika Embu town utapata town imefurika watu na watu wako na energy ya wheelbarrow na UDA, na tunawashukuru sana watu wa Embu for the support that you gave us. La pili, Your Excellency, nakumbuka vile tu Bishop ametuambia hapa, ametuambia tusijali yale yanayonenwa juu yetu, na wewe hukujali wakati uliitwa tangatanga, ukaitwa majina, hukujali hayo yote. Na nimekumbuka wakati tulikuja hapa kanisa la Catholic na Bishop Kariuki akasema, please be as busy as a bee, be a busy bee. Na akakwambia usikuwe kama inzi mwenye huingia kwa maziwa anakufia ndani watu wasikunywe, na yeye hawezi maliza hiyo maziwa kwa sufuria. Leo Mheshimiwa Rais, I just wanted to remind you those words of Bishop Kariuki. Tumeona wengi wakati wewe uko busy na mambo ya *254# ya Hustler Fund, kuna wengine kama inzi wanataka waingie kwa maziwa, badala watu waende wakunywe maziwa ya Hustler Fund, wanawaambia sasa tujipange, tuende Kamukunji, sijui tarehe ngapi, tarehe gani ingine, badala ya kwenda Jamhuri, sijui tuende wapi tena, tukafanya maandamano. Na hiyo ni haki ya mtu yeyote kusema yale anataka kusema. But I want to plead with them because we have seen them appoint their own children to become members of parliament wa EALA, kama huyu Mheshimiwa Maina Karobia ambaye ni hustler wa kawaida, mwenye wewe rais ulituuliza tumsaidie akuwe mbunge. We have seen them nominate their own children into EALA. Na tunajua wako na watoto wengine bado wako nyumbani wenye wanangojea kupea commissions na kazi zingine zenye wanaweza pata. Tunataka tuwaulize kwa heshima, ile tarehe wamepanga maandamano, wale watoto wao wako EALA wawalete, na wale pia wako nyumbani wawalete, waongoze watu kwa hiyo maandamano. Lakini watoto wa Wakenya wa kawaida wawaache, wako busy sana na simu zao, wakifinya *254# wanaingia kwa Hustler Fund. And Your Excellency, this morning when you told me that up to now over 8 million Kenyans have registered in the Hustler Fund. That, Your Excellency, is testament that Kenyans were eager. Kenyans are focused. Kenyans know what they want out of their government. They do not want to be derailed in political rallies, demonstrations, and protests over things that do not concern them. Ile kazi, Mheshimiwa Rais, tulifanya kwa bunge wiki mbili tukiongozwa na Mheshimiwa Chairman wa JLAC, Mheshimiwa Murugara hapa, ya kupiga msasa petitions ambazo zililetwa na Wakenya za commissioners wale wanne wa IEBC. Hiyo kazi ilifanywa na bunge kufuata our constitutional mandate, na tulisema tutafanya bila mapendeleo na bila ubaguzi, na tulipitisha hao macommissioners sababu yale mambo walifanya ni mambo ambayo yangeletea nchi yetu shida nyingi. Tukapitisha, wewe uweke tribunal iwapige msasa, wawekwe kwa darubini, kama wako na makosa wajingatue kutoka, wang'atuliwe kutoka kwa ofisi. And I must commend Commissioner Nyang'aya, who yesterday resigned because he knows what they did is treasonable and was treasonable, and they wanted to burn our country. And I want to use this opportunity to plead and ask the other commissioners, do not be misled.
By those who misled you earlier, that they had power, they had systems, they had the deep state to fix elections and make you overturn the will of the people. We know some of them are still misleading you today, that they can stage demonstrations, they can hold rallies that will stop you from being hounded out of office using constitutional means. I want to plead with you, spare Kenyans the time, spare us the money, spare us the effort. Please resign like Commissioner Nyang'aya did. Wale watatu wamebaki, ili tusipeleke nchi yetu kwa mambo mingi, na mnajua yale mlifanya, wale walio waongoza kufanya hayo ndio leo wanaambia ati mkae hapo, watawasaidia na maandamano. Hakuna mahali maandamano itawapeleka. Ama watu wa Embu mko tayari na maandamano? Si tuwaambie wale watoto wao wamepeleka Yala na wale wengine wako nyumbani waenda kwa maandamano na wao. And we want to tell our former prime minister, we are waiting to see on 7th. We want to see your children at the forefront of those rallies. Kenyans and the Kenyan hustler children are busy looking for the Hustler Fund. Au sio namna hiyo, watu wa Embu? La mwisho, Mheshimiwa Rais, sababu pia nimeona tuko na wabunge ambao tulikuwa na bunge la 11 na wengine, ningetaka tu kwa dakika moja niwajulishe. Mheshimiwa, kama anaweza simama, Mheshimiwa Muchiri Nyaga hapo, mheshimiwa wetu wa Manyatta, mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa wetu Njagagua wa Mbeere North ako hapo, Mheshimiwa Beatrice Nkatha aliyekuwa mama wetu wa county wa Tharaka Nithi, Senator Ndwiga alikuwa amejulishwa. Mheshimiwa Regina pia ako hapa, tulikuwa naye bunge la 10. Nimeona Mheshimiwa Kabeabea ako hapo wa Tigania East. Oh, na Mheshimiwa Mamba mwenyewe King'ang'i ndio huyo ako hapo. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena na nikuulize, wewe uliambiwa usijali yale yatakayonenwa juu yako na hukujali wakati ulikuwa hustler. Sasa mimi nashindwa, wewe pia ulijaribu kuuziwa uoga ati na deep state na system na haukununua uoga. Sasa jameni, leo ukiwa rais, nani atakuuzia uoga ati na maandamano na rallies? Iko mtu anaweza uzia hustler mwenye amekuwa rais? Na mjue kuna Mungu mbinguni. Huyu alikuwa hustler, ndiye rais wa Kenya. Mudigi wonekaga sasa ndiye senator wa Embu County. Si huyo ndiye Mungu? Watu wa Embu, asanteni sana. Munikubalie kwa heshima kubwa aliyekuwa mbunge wa Runyenjes ambaye sasa ndiye governor wa Embu County, Mama Karinda, Governor Cecily Mbarire, atuendeshe hapo pengine.
Asante. Thank you. Thank you very much, my brother Kimani Ichung'wa. Andu a Embu mwi akenu.